Benjamin Magai, ni mkazi wa Bagamoyo, mtaa wa Kongowe. Kwa kweli changamoto tunayoipata katika biashara hii tuseme ya nyama kuhusu swala la mashine ni changamoto kubwa sana, kwa sababu saa zingine umeme unakuwa kutwa nzima hakuna, basi sisi wenye mitaji midogo tunaumizwa. Wanasema tununue generator na hatuna uwezo wa kununua generator, inatubidi tutumie gogo. Ndio changamoto iliyopo na mpaka sasa hivi bado tunapambana nayo, ili kulingana na swala la uchumi tuweze kukidhi mahitaji ya walengwa au wanunuzi. Kwa kweli inapotokea umeme umekatika siku nzima, inanilazimu niweze kutumia kigogo kwa sababu sina uwezo wa kununua generator na mtaji mdogo. Unaona, vitu vingi vinanikabili, leseni, masuala ya fridha, masuala ya kupima afya, vyote vinahitaji hela. Ukiwa na mtaji mdogo huwezi ukaviimprove vyote. Wito wangu kwa serikali, mimi naomba tu waweze kuboresha masuala ya umeme ili tuweze kwenda sambamba na serikali inavyohitaji. Kwani serikali ipo vizuri kusema kwamba tusitumie gogo ni sawa, lakini kulingana na mfumo wa elektroniki yetu ya umeme ni unakuwa hafifu. Kwa hiyo saa zingine ukiwa huna gogo unaweza ukashinda na biashara yako hujauza, kwa sababu huna miundombinu mingine ya kuweza kununua generator au kununua mashine vya mkono, utakuwa huna.
Christine Islay. Nimekuja kupata huduma ya nyama, lakini mashine imekuta imeharibika, umeme hamna. Tunaomba serikali iruhusu magogo yafanye kazi.
Kwa majina naitwa Joseph Andrea Yohana. Mimi ni mkazi wa Bagamoyo, stendi ya Kongowe. Changamoto au wito wa serikali tuliopokea kuhusiana na kutumia mashine, changamoto inakuwa ni kubwa, hasa pale umeme unapokuwa umekata. Mfano kama hivi unaweza ukatika msumeno. Kwa Bagamoyo misumeno tunapata labda mpaka na wapi, Dar es Salaam au Dar es Salaam sana sana ndio tunaenda tupate. Alafu wito wangu mwingine nilikuwa naomba serikali tu iruhusu kutumia magogo. Biashara inapotokea mfano mashine imeharibika au umeme umekata, tunatumia gogo. Ndio maana nilikuwa naomba serikali pia iendelee kuruhusu magogo yatumike.